Trump anaamini huu ni wakati mwafaka wa kuwasaidia wafanyakazi na wafanyabiashara walioathiriwa na janga la korona, na kwamba mazungumzo hayo yanatarajiwa kutoa majibu halisi wakati wowote.
Thank you very much. I'd like to begin by saying that why don't we give this to Karen? Perhaps she'll take an extra cut.
Dola bilioni 300 zinapendekezwa kwa ajili ya kundi hilo, tofauti na dola bilioni 250 zilizojadiliwa wiki iliyopita.
Right? But this is a big deal. And we're working on it, and we're working, and what's happened to Italy is very, very tough.
Ikulu ya Marekani imekubali kuidhinisha pia dola bilioni 75 kwa ajili ya hospitali na dola bilioni 25 kuongeza nguvu kwenye juhudi za upimaji, hoja iliyokuwa ikishikiliwa na Democrats.
Thank you all very much. We appreciate it. We'll see you tomorrow. Thank you. We continue to procure millions of swabs, test collectors.
Tunaendelea kununua vifaa vya kuchukulia sampuli.
I have something here, just happen to have it.
Ninacho hapa, imetokea ninacho hapa.
It's a swab.
Kinaonekana hakina makuu.
Looks innocent, not very complicated.
Kuna mtu yeyote angependa kuona kinavyoonekana?
Anybody like to see what it looks like?
Naweza kukifungua.
Should I open it? Does everybody?
Hivi ndivyo kinavyoonekana, sawa?
Open it up.
Je, kinakukumbusha kitu fulani?
I will.
Bila shaka kinakukumbusha kitu kama hiki, sio?
I will.
Vinatofautiana, lakini hiki ni cha kisasa zaidi, japo vinafanana.
This is what it's about, right? Is it? It's very sophisticated, actually, but it's a little bit like, so this is the swab.
Wakati huu kumekuwa na maandamano nchini humo katika majimbo kadha wakishinikiza magavana kufungua uchumi wa majimbo yao kwa kuondosha amri ya kutokutoka nje. Marufuku hiyo ya kutotoka nje imewekwa katika majimbo yote ya Marekani ili kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona, hali iliyotikisa uchumi wa taifa hilo kubwa zaidi kiuchumi duniani. Maandamano yameripotiwa jana katika majimbo ya Arizona, Colorado, Montana na Washington, huku mwendelezo wa maandamano hayo ukitarajiwa pia hii leo. Kwa sasa Marekani ndio kitovu cha janga la virusi vya korona, kukiwa na wagonjwa zaidi ya 735,000 na vifo zaidi ya 40,000. Wakati huo huo, jamii ya watu nchini Peru nao wameandamana huku wakivalia barakoa za majani ya migomba kama ishara ya kuitaka nchi kuwapa huduma hiyo na elimu dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Naye mwanzilishi wa kampuni ya Amazon ameshuhudia utajiri wake ukipaa kwa kiasi cha dola bilioni 24 kutokana na uhitaji mkubwa wa manunuzi kwa njia ya mtandao. Jeff Bezos sasa ana utajiri wa dola bilioni 138 kwa mujibu wa orodha ya mabilionea inayojumuishwa na jarida maarufu la biashara la Bloomberg.